Kuwa na mapenzi na msanii ni kitu cha kawaida sana, lakini mpenzi wako ambaye ni msanii akuamini akuweke kwenye video yake ya nyimbo ambayo anakuwa ameitoa na inaangaliwa na watu zaidi ya 1000 na kuendelea, of course sio kitu rahisi. Lakini kwa Paula Kajala hiki kitu kimekuwa ni kitu cha kawaida sana kwake, kwa wapenzi wake ambao amewahi kutoka nao na anatoka nao kumweka kwenye video za nyimbo zao ambazo wanakuwa wanazitoa. Of course tunatambua kwamba Paula sasa hivi yupo kwenye penzi zito na Marioo. Sasa Marioo leo kaachia video yake ya Lonely, nyimbo ambayo imetoka tarehe 9 Disemba mwaka jana, of course kutokea kwenye album ya The Kid You Know. Kulikuwa kuna magoma mengi sana humo ndani, Lonely ikiwa ni ngoma ambayo ilikuwa umo ndani, ngoma ambayo ina version au genre naweza kusema ya amapiano. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kutokea kwenye hiyo album ya The Kid You Know. Sasa Marioo kaachia video leo, kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi, au watu wengi walikuwa hawatarajii kumuona video vixen wa ile ngoma anakuwa Paula Kajala. Sasa siku ya leo ngoma imetoka na tumeweza kushuhudia au kuona. Kama utakuwa hujaicheki basi unaweza ukaenda kucheki kwamba video vixen ni Paula Kajala. Sasa ili swala limekuja kuzua gumzo kidogo. Paula ana nini? Wapenzi wake ambao anakuwa anatoka nao wanakuwa wana ile nguvu ya kumweka kwenye video zao, labda ni mzuri sana, I don't know. Sasa nataka niwakumbushe hapa tu, mwaka jana Paula alikuwa kwenye mapenzi na Rayvanny, mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa. Sasa Rayvanny kuna ngoma yake ambayo alitoa, ngoma ambayo ilikuwa inahusiana na mapenzi, design fulani hivi kama alikuwa anamsifia Paula sana. Ile ngoma baada ya kuitoa video yake, video vixen wa ile ngoma ya Wanaweweseka alikuwa Paula Kajala. Kama utakuwa umesahau, unaweza ukaingia YouTube hapo sasa hivi ukaenda kuicheki hiyo ngoma ya Wanaweweseka, then utaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Video vixen wa ile ngoma alikuwa Paula Kajala. Sasa hapa kuna engo kama tatu au mbili ambazo nataka nizizungumzie kuhusiana na ili swala la Paula kuingia kwenye video za A-list wasanii hawa wawili ambao namzungumzia Rayvanny pamoja na Marioo. Rayvanny ambaye ni ex wake na Marioo ambaye ni mpenzi wake right now. Sasa tunazungumzia kwamba hawa ni wasanii ambao ni A-list. Sawa, linapokuja swala la mapenzi sio kitu cha ajabu kumweka mpenzi wako kwenye video, lakini kama mwanzo kuna msanii ambaye amefanya hivyo ambaye alikuwa ni mpenzi wake, kama wewe A-list artist, sio kitu cha kawaida kuja kumrudia huyo mtu kumweka kwenye video. Hapa kuna vitu viwili, labda Marioo alikuwa anataka attention ya video yake kwamba amerudia kumweka Paula kwenye video yake na vitu kama hivyo, kama video vixen, kwa sababu kama aliona Rayvanny kafanya hivyo, sio kitu rahisi kama A-list artist kumrudia yule msanii au vixen ambaye aliwekwa kwenye video na mtu ambaye ngoma yake inawezekana kuangaliwa na watu wengi zaidi hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. So hivyo ni vitu ambavyo Marioo labda tunaweza kusema hajaviangalia, au ni mapenzi ambayo yamemchanganya sana, akaona sio mbaya akimweka Paula kwenye video yake ya Lonely. Au pia labda inawezekana pia Marioo alikuwa anataka video yake iende sana, au kutokana na upepo ambao upo sasa hivi, kwa sababu ukizungumzia kapo ambazo zinazungumziwa sana sasa hivi hapa Bongo ni kapo ya Marioo pamoja na Paula. Sasa akaona akimweka humo ndani inawezekana ikawa ni good for the game kabisa, video ikawa poa. Kuna vitu ambavyo vipo tofauti kidogo katika video hizi hapa mbili, kati ya Wanaweweseka pamoja na Lonely. Nazungumzia uhusika ambao ameuplay Paula kwenye video mbili hizi hapa. Tukianza kwenye video ya Wanaweweseka, ni video ambayo kwa muda wote, yani video ina kama dakika 3 hivi. Of course kuanzia dakika ya kwanza au sekunde ya kwanza Paula ameonekana mpaka video inaisha, yani yeye alikuwa kama ni mhusika mkuu katika hiyo video ya Wanaweweseka. So hiyo ni video ambayo Wanaweweseka na huo ni uhusika ambao Paula ameucheza kwenye video hiyo hapo. Lakini kwenye video ya Lonely Paula hajaonekana sana kama alivyoonekana kwenye video ya Wanaweweseka ya Rayvanny. Humo ndani ameonekana kama sehemu tatu hivi. Sehemu ya kwanza ni kama shule hivi, video kama umeicheki, kama hujacheki unaweza ukaenda kuicheki pia. Kama wako chuo hivi, Haba akiwa ni mwalimu ambaye anawafundisha darasani. Of course ikiwa ni muda ambao wanafunzi wanatoka class, Marioo anaenda kumpatia kama kikaratasi cha namba. Of course kama umeisikiliza ile ngoma, kuna time anasema kwamba nimekupa namba yangu lakini haukunicheki na vitu kama hivyo. So ni kipande ambacho cha kwanza Paula anaonekana, lakini pia kipande cha pili ni kipande ambacho ameonekana yupo chumbani anachezea laptop na vitu kama hivyo. Of course akiangalia simu ambazo zinaita na message ambazo zinaingia za Marioo. Na awamu ya tatu ni sehemu ambayo alikuwa amelala of course Marioo akiwa yupo sehemu fulani hivi ya kupare na vitu kama hivyo, akiwa anamsikilizia anampigia pokea, lakini Paula akiwa ashiki simu na vitu kama hivyo. So kwenye video hiyo hapo ya Lonely hajaonekana sana kama alivyoonekana kwenye video ya Wanaweweseka ya Rayvanny. Labda madirector wametofautiana kwenye video mbili hizi hapa, kwa sababu video ya Wanaweweseka alishuti Eris Mzava, video ya Lonely kaishuti director Kenny. So labda itakiwa uhusika wake usionekane sana kwenye hiyo ngoma na vitu kama hivyo. Lakini swala ambalo watu wengi sana linawachanganya ni the way Paula anavyowachanganya masupastar hao, yani waimbaji, kumweka kwenye video yake. Sio kitu cha kawaida kabisa kuona video vixen anarudia rudia kwa masupastar kama hivi, ni kitu ambacho watu wengi sana kinawachanganya. Wewe pia kama umecheki video ya hapo, video ambayo inaenda sana YouTube, unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho umekienjoy zaidi, ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye video yapo ya Lonely ya Marioo, video ambayo inafanya vizuri pia kwa sababu ngoma yake ilikuwa imefanya vizuri pia. Unaweza ukaniambia ni kitu gani cha tofauti ambacho Paula amekiplay humo ndani, unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment kama video ushaicheck tayari. Lakini pia unaweza ukarudi nyuma, sio mbaya, ukaenda kuicheki video ya Wanaweweseka ukaniambia pia ni kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kwenye video ya Wanaweweseka na video ya Lonely ambayo ameplay uhusika mkubwa kabisa bidada Paula, moja kati ya watu ambao mimi na appreciate pia, wanafanya vizuri kutokana na umri wao na vitu kama hivyo. So unaweza ukaenda kucheki ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment umechukuliaje hizo video mbili na uhusika wa Paula au wasanii wote wakiwa ni wapenzi wake, mmoja ex, mmoja ni mpenzi wake ambaye analol naye sasa hivi. Labda tutegemee ujio wa video nyingine tena ya Paula kwenye nyimbo za Rayvanny, awe video vixen na vitu kama hivyo. Unaweza kuweka comment yako hapo kaniambia, then tukaweza kwenda sawa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.